Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli. So leo bwana, kuna issue ambayo inamhusu celebrity mkubwa kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana influence kubwa sana na numbers kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wake na kiwanda cha muziki kutoka hapa Tanzania, nikizungumzia 255 kimezidi kutambua ukubwa wake na si mwingine bali ni Zuchu. So Zuchu bwana ameweza kushika headline siku ya leo na kuwa ni gumzo kwelikweli, haswa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya ambacho of course idadi kubwa watu imeweza kustajabishwa nacho, sababu sio kawaida yake kuweza kumuona yuko katika namna kama hii. So watu kuweza kumuona katika namna kama hii bwana, imeweza kuwapa kidogo mshangao, lakini pia kuweza kufanya ishu hii bwana kuendelea kupata nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuangaliwa, kuweza kudiskasiwa katika namna tofauti tofauti. So mimi nikaona okay, nikusogezee mwanafamilia wetu wa Hot Data 24 ili tuweze kujuzana bwana ni nini ambacho kimeweza kumkuta superstar huyu ambaye of course ni bora sana katika uimbaji wa Bongo Flava na amekuja na ladha fulani hivi ya kiutofauti ambayo imefanya game bwana kuendelea kuchangamka kutoka kwenye enzi zile za muziki mpaka hivi sasa ambapo ye yupo kwenye hii game, tumezidi kuona utofauti ambao ni mkubwa sana, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitokea juu yake. Unajua maartist bwana wengi wamekuwa wakipenda kuflex na kula bata sana, wakiamini kwamba hiyo ndo lifestyle ambayo inakuza brand yao kwa kiasi kikubwa sana, na of course inaongeza kitu kikubwa sana katika brand au jina lile, thamani yao na vitu kama hizo. So mwisho siku wanazidi kupata respect kubwa sana kutoka kwa fans wao na vitu kama hizo, lakini kuna changamoto ambayo imekuja kutokea ni kwamba kuna baadhi ya artist pia ambao sio watumiaji wazuri wa hizi hard drinks, nikizungumzia pombe, vilevi vikali, madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Lakini wapo pia artist ambao wamekuwa wakitumia kama hivyo, kama ni stimulus fulani hivi za kufanya basi wawe bora zaidi katika utunzi wao wa kazi zao, lakini pia katika na kufanya pia wawe ni watu ambao wanakuwa hai sana, na hii tuliweza kuiona hata kwa Burna Boy of course, moja kati ya artist kutokea magharibi kule au subana Nigeria, ambako bwana aliweza kukataa show ya kuperform India, ambayo of course ni ya mabilioni ya fedha, lakini kigezo kimoja ni kwa tu aweze kuacha kutumia bangi, lakini akaweza kugoma kwamba yeye bangi ni maisha yake, bangi ni kila kitu kwake, so akakosa deal hilo la kuweza kuperform na mwisho siku likaweza kupita kwa namna kama hiyo. Lakini kwa superstar kutoka hapa 255 nikizungumzia Zuchu bwana, inaonekana alikuwepo kwenye party na of course kwenye party hapo bwana ameweza kutumia vikali na baada ya kutumia vikali kidogo basi vimeweza kumdrive crazy, japokuwa sio mtu ambaye tumekuwa tukiona akitumia vitu kama hivyo, na huenda ikawa ni first time au huenda akawa amejichanganya kwa namna moja nyingine katika matumizi yake, na ndio maana video zake zimekwenda viral sana kutokana na vitu ambavyo alikuwa anavifanya baada ya kutumia hizo pombe ambazo of course zimeonekana zimeweza kumchukua sana sana sana, na of course video zimeenda viral sana na zimekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana kwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So that's the big thing ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii ikiweza kuangalia lifestyle ya huyu superstar ambaye of course inaonekana dhahiri shahiri kwamba 100% ni mtu fulani ambaye ni wa dini sana, so mtu wa kuweza kutumia vitu kama hivi ambavyo right now tutavizungumzia katika level ya hali ya juu, ambavyo of course vimeweza kuchagiza nafasi kubwa sana ya yeye kuweza kupoteza ile brand yake naweza nikasema ambayo ameitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu cha kuweza kuonekana kwamba hatumii baadhi ya vinywaji ambavyo ni vikali na vitu kama hizo. So matumizi yake bwana ndio pa ameweza kumfanya pia kuweza kujikuta ameweza kuzungumza vitu ambavyo of course ni vya ndani sana ambavyo watu wengi hawakutarajia au kutegemea kuweza kuona kama anaweza kavizungumza wakati ambao anakuwa yuko fit, kwa sababu ameweka wazi kwamba hata mpenzi wake ambaye yuko naye, nikimzungumzia Diamond Platnumz, ni kama vile bwana Hana uhakika wa kutaka kuja kumwoa, na hii bwana ndio ambayo imeweza kushtusha idadi kubwa watu, na wanaosema bwana mlevi wanaongea ukweli, huenda kaa ni kitu ambacho ni serious, kwa sababu mahusiano yao bwana kuwepo for the years, lakini hajaweza sikia scandal za kwamba labda Zuchu yuko na mtoto au Diamond Platnumz ameweza kumpatia Zuchu mtoto. Hizo scandal bado hajaweza kusikia, japokuwa pia hajaweza kusikia scandal kwamba labda Zuchu anatoka na mwanaume mwingine nje ya Diamond Platnumz. Vivyo hivyo hata kwa Diamond Platnumz hatujaweza kusikia kwamba anatoka na mwanamke mwingine nje ya Zuchu. So hii kitu pia imeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba ikawa ni sign fulani hivi au red flag fulani hivi ambayo inatoa ujumbe kwamba ukweli inawezekana kukawa hakuna ndoa hapo, kwa sababu ya namna ambavyo ameweza kuexpress na namna ambavyo ameweza kufunguka. Lakini matumizi ya vikali kwa upande wa Zuchu inaonekana vinamchukua katika namna ambayo inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu ana uwezo wa kufunguka siri zake nyingi sana ambazo hii inaletea impact pia kwa upande wake. Mwisho wa siku bwana ajikute kwamba vitu vyake vinakuwa viko wazi sana, na this is the big mistake ambayo of course haters wanaweza kaitumia kuweza kumpigia hapo katika maeneo kama hayo. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, na idadi kubwa watu bwana amezidi kushangazwa na hichi kitu ambacho ameweza kukifanya huyu celebrity ambaye of course ana numbers kubwa watu na anafuatiliwa na idadi kubwa watu sana katika mitandao ya kijamii kutokana na ule uwezo wake mkubwa wa utuzi wa nyimbo zake, ubunifu wake ambao anauweka na vitu vingi ambavyo anakuwa anavifanya na vinakuwa vinaongeza credit kubwa sana katika ufanyaji wake wa kazi kwa namna moja ama nyingine. So si mwingine bali ni Zuchu, na hii ni Hot Data 24 inayokusogezea vitu kama hivi ambavyo viko nyuma ya pazia kabisa kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.